Baraza la mawaziri linaloongozwa na Rais William Ruto limepata sura mpya baada ya kuapishwa kwa Waziri Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na William Kabogo.
I, William Kabogo Gitau,
do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Of my ability, so help me God.
Walipokuwa na kula kiapo katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amebaini kuwa yuko na imani na utendakazi wa mawaziri wale ikizingatiwa tajriba ulioipata kutokana na nyadhifa walizokuwa wanazishikilia.
These cabinet secretaries are very well equipped to mobilize the machinery of government, drive them to deliver services to the people of Kenya while steering inclusive development and economic growth.
Akimshauri waziri mpya wa kilimo Mutahi Kagwe, Rais Ruto amemtaka kuhakikisha anazungumza na Wakenya hasa katika swala la kuwachanja mifugo, akisisitiza kuwa sio jambo la lazima ila ni kwa anayejitakia. Akimwongezea kibarua cha kubaini sababu iliyofanya majani chai yakwame katika kaunti ya Mombasa kabla hayajauzwa.
I am very confident that the challenge we've had persuading farmers to vaccination, you have what it takes. You've done it before with the vaccinations that were there. And I was very happy that you made the position, you took the position which I share, that is a voluntary exercise. And
Waziri wa viwanda na biashara Lee Kinyanjui akitakiwa kuongoza katika utekelezwaji wa ahadi ya ujenzi wa masoko 200 kote nchini. Rais akisema haya yote yatakuwa ni kuhakikisha wafanyi biashara wanaendeleza biashara zao mahali safi.
I will also be looking for your leadership in making sure that we conclude the 200 plus markets that we are building around the country and working with devolved units, which fortunately you have been an executive in one of them.
Waziri wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo akitakiwa kuhakikisha kila kituo cha ICT kilichojengwa katika kila wadi kina intaneti pamoja na tarakilishi.
But you will be required to provide the infrastructure, internet, make sure they are connected, you'll provide the computers, and you provide the people to train our young people in those ICT hubs.
Fauka ya haya yote, hii ni mara ya pili Rais Ruto kutekeleza mageuzi katika baraza lake la mawaziri kwa miaka 2 tangu waingia afisini. Zablon Macharia, Undugu TV.